Vita ni kubwa sana, hatuiwezi hata kidogo. Huko chini ya mapango kumechafuka. Kama mjuavyo, kuna nyoka wakubwa kutuzidi, wana vichwa 5 mpaka 10. Hatutaweza kuwaweza hata kidogo. Cha muhimu tunatakiwa tuondoke, sio? Mmenielewa?
Ma, tutawezaje kuishi duniani? Angalikuwa sisi nyoka ni adui kubwa sana wa binadamu. Na siku zote binadamu wakimuona nyoka, sehemu yao kubwa ya kupiga ni kichwani. Tutawezaje kuishi duniani?
Msijali wanangu, maadamu mko na mimi hakuna kitachoharibika. Cha muhimu ni kuondoka. Hii vita hatutaiweza hata kidogo.
Mbwa muoga akiwa mtaani siku zote anafyata mkia, lakini akiwa nyumbani kwake ubwaka na kung'ata. Mnaenda wapi nyie?
Malkia, hatuna budi kuondoka. Vita ni kubwa sana, hatuiwezi hata kidogo. Turuhusu tuondoke.
Matatizo yanapotokea hatupaswi kuyakimbia.
Malkia, wacha tuondoke. Sitaweza kuona wanangu wanateketea. Wacha twende, siwezi tena kubaki.
Lakini nina wazo. Siku zote kuku akimuona mwewe utanua manyoya yake na kuwaficha watoto wake. Tofauti na bata. Bata yeye hutangulia mbele na kuwaacha watoto wake nyuma.
Sijakuelewa Malkia, unamaanisha nini?
Ni vizuri kuwa mama bora anayewapenda watoto wake. Usiwe kama bata anayetangulia mbele na kuacha watoto wake nyuma.
Siku zote samaki wakubwa hushambulia samaki wadogo. Vivyo hivyo kwa nyoka wakubwa utashambulia sisi nyoka wadogo. Malkia, tutawezaje kuishi sehemu ambayo haina amani?
Sawa, mnataka kwenda nchi kavu, lakini huko duniani tuna vita kubwa sana kati ya sisi na binadamu. Binadamu wanatuwinda sisi na wanajua udhaifu wetu, wanatupiga katika vichwa vyetu. Ni vizuri kuishi katika asili yako ama asili nyingine. Tafakari na kuamini sana.
Wanangu, makazi yetu ya baharini ni makazi mazuri sana. Hapo zamani tulikuwa tunaishi kwa furaha sana, kwa amani sana. Hata pale alipokuja adui tulikuwa tunamshambulia kwa pamoja. Lakini sasa wale marafiki zetu wamegeuka kuwa maadui. Inasikitisha sana.
Ma, ulisema kuwa tunaondoka, lakini hadi sasa hivi tunatangatanga hapa. Hatuna sehemu tunakoenda wala tuendapo. Tunatangatanga.
Binti yangu, usijali, tutapata sehemu, maisha yataendelea. Wala msihofie, nawapenda sana.
Nafikiri hatuna haja kuendelea kukaa kwenye mapango, naona ni bora tuondoke.
Uko sahihi binti yangu, mapango sio sehemu salama kwa sisi sasa hivi kuendelea kuishi.
Inawezekanaje tukaenda kuishi katika jamii nyingine hali ya kuwa kule tumeacha ndugu zetu?
Nasikia mnataka kuondoka. Muendapo naombeni msiniache, mara hali siwe shwari.
Najua umechukua maamuzi magumu sana kuondoka kwenye asili yako, lakini huku ni pagumu.
Muda wote na wakati wote unakaribishwa.
Malkia, nimeondoka kwa ajili ya kuinusuru familia yangu. Siwezi kuendelea kukaa sehemu ambayo kuna machafuko. Hii yote kwa ajili napenda sana mabinti zangu. Wewe ni kiongozi Malkia. Naamini na natumaini kwamba utalimaliza salama Malkia.
Nimechagua mwenyewe kuwa malkia na kuiongoza asili yangu. Hivyo nitapambana na kutakia kila la heri na safari njema.
Sawa Malkia. Mwanangu, utawezaje kuishi peke yako aliyakuwa sisi sote tunaondoka? Kwani huoni machafuko yaliyotokea? Utawezaje kujilinda peke yako? Fuatana na sisi mwanangu.
Hapana mama, siwezi nikaenda na nyie. Acheni nibaki baharini nikiwa mwenyewe. Nitaishi mwenyewe mama, ila siwezi nikaenda na nyie.
Una uhakika tukikuacha unaweza kujilinda peke yako?
Ndiyo mama.
Uwezi mwanangu, fuatana na mimi.
Ndiyo mama, wewe ni mama yangu kweli, ila siwezi nikaenda na nyie mama. Naombeni mniache.
Nimeweka uzio. Haya mazungumzo yetu ambayo tutaongea hakuna yeyote ambaye atayasikia. Na kama nilivyowaambia, hapa duniani tumekuja kwa muda mfupi sana. Nadhani mnajua mahala kwetu tulipotokea. Na wahasa au nawakumbusha, yoyote atakayewakosea msionyeshe hasira zenu. Jitahidini kuficha hasira zenu. Nadhani mmenielewa, si ndio wanangu? Mjitahidi kuficha hasira zenu. Kama mnavyojua wanadamu hawatupendi na sio watu wazuri kwetu.
Ma, tutaishi duniani mpaka lini? Na aliyakuwa binadamu wakorofi, wagomvi, na unasema tujitahidi kuzuia hasira zetu. Tutawezaje kuzuia hasira zetu?
Binti yangu, nakukumbusha tena, nisikilizeni mimi mama yenu. Jitahidini kuzuia hasira zenu. Sijui mmenielewa?
Ma, na pia nakumbuka ulishawahi kuniambia kuwa siku tutakayoondoka duniani itatokea dhoruba kubwa sana. Maji yatajaa, majengo yatabomoka na pia binadamu wataathirika. Na isitoshe mama, hapa duniani tushapata marafiki waliotuzoea na wao wametuzoea.
Mwanangu, tuna kwetu tulipotokea kwenye mapango ya bahari. Wote nadhani mnatambua. Duniani sio mahala kwetu mwanangu. Sawa? Mmenielewa? Nawapenda mabinti zangu.
Sawa mama.